Wako mbali.
Na huko Kitale, zaidi ya familia 200 eneo la Lions mjini Kitale zimeachwa kwenye kijibaridi, huku wengine wao wakikadiria hasara kubwa baada ya mali yao kuharibiwa na nyingine kuporwa, wakifurushwa kutoka kwa nyumba za serikali ili kupisha ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Kulingana na wenyeji, utekelezaji wa amri hii ya kuwafurusha imetajwa kuwa imefanywa kwa ghafla na kuacha wengi kwenye njia panda. Baadhi ambao makazi haya yamekuwa karibu na shule za watoto wao na sehemu zao za kazi. Hatua hii imebadili pakubwa mkondo wa maisha yao, kibarua kigumu cha kutafuta makazi mbadala kikiwa kodolea macho. Inadaiwa kuwa serikali inapania kujenga nyumba za bei nafuu sehemu hiyo, ila wakazi hawa wanasisitiza kuwa hawakuwa ama kuwa hakuna namna ya kuwafurusha na kukiuka haki zao za kimsingi.
Jana ambao hatuwajui wameingia hapa usiku, ambao wametubebea makuku, vitu zote. Sasa hata hatuna otherwise, ambapo tungeomba serikali kuu wale ambao tumepata hii hasara at least watuone.
Tumedhulumiwa kubomolewa nyumba bila notice yoyote. Na sasa sisi ni wafugaji, tunafanya agriculture. Sasa hakuna sheria ile inasema wabomoe nyumba siku yenyewe. So naambia mtu hata siku 3 mtu ajipange mahali anaenda.
Na tangu tukae hatujawahi sikia any report ya kwamba wanakuja kujenga manyumba. Sasa wamekuja tu without any notice, hatujapewa notice ya kwamba tutoke. Wamekuja na kutuambia tuanze kuhama.
Tunashangaa tunatolewa manyumba bila no reason. Kwa nini serikali inatufanyia mambo kama haya?
Hatuelewi kuanzia saa hizi tutaenda ishi wapi, sababu sisi wengine mnatuona hivi kwa hii nchi ni nchi yetu, lakini hatuna hata makao, hatuna hata sehemu ya kufanya nini, ya kuweka tu kichwa peke yake.